Amesherehekea mwanamke pasta 3 days, alafu dakika mwisho anamnyonga, anamweka kwa gari, anapeleka police station. Ni Mjaluo ama ni Mkikuyu? Mali unasikia mtu amefinya mbuzi, amepiga mbuzi nyuma, ni Mjaluo ama ni Mkikuyu?
Kikuyu. Ndio.
Mali unasikia mtu amepiga Gilbey's akasherehekea kuku, ni Mjaluo ama ni Mkikuyu?
Kikuyu tu.
So zile vitu mlianza kufanya na madharau ambayo mmefanya, mumeanza ile vitu Yesu alisema ya kwamba mababu zenyu walikula matunda mbaya, lakini leo meno yenu inaharibika. Hiyo shida imeanza kurudi Central. Mpaka siku mtakuja kuomba Mungu msamaha na muombe wa Kenya msamaha. Na mimi nasema bila kuogopa ya kwamba leo nilikuwa jenga tena mpya kama kila mtu ako na share yake.
Si ndio? Ai.
Ni kweli si kweli? Na mimi nasema na naambia Ruto na Gachagua, Gachagua si mbaya, uko na mdomo ambao unajua kuongea na kujisifu. Na mimi nataka nikuambie, omba Mungu. Gaucho mama yangu hakuzaa na chief, alizaa na msafara ya kawaida. Kwa sababu mimi naona kama ningekuwa kwa family kama ya Moi family, hiyo Odinga family ama Kenyatta family, tungekuwa tunaongea kwa story nyingine Kenya hii. Kwa sababu na bado niko kwa njia tunakuja. Mjue hii madharau ambayo mmezinda mkifanyia tribe zingine, eti since independent, eti ni Kikuyu 24, nini Kenyatta 15, Kikuyu nani? Moi 24, Kibaki 10, Uhuru 10, then Ruto tena anataka kuchukua, alafu mko na mentality ya kwamba eti Ruto aende 10, then Gachagua 10. Nataka nikuambie ndugu yangu wa Kalenjin na Mount Kenya, my friend, tuko na tunakuja. Wewe unaweza fikiria Gaucho wanaongea tu hapa kwa kikao, tunakuja, tunapiga hesabu zetu, tunakuja. Hiyo ingine ya Gachagua itapata Gaucho, mimi ni senator ama MP. So tunaanza kuongea hapo. Na mimi niko na imani vile Mike Tyson, ule mwanaboksa wa US, alisemanga ya kwamba Muhammad Ali alipigana vita mingi kubwa nje ya ring kuliko ile alipigana ring. Siku Muhammad Ali alipigwa ilipata Mike Tyson, sijui alikuwa na miaka ngapi, kama 12 ama 10 na kitu. Na alipigwa na madharau. Mike Tyson alisema ya kwamba alienda katafuta Muhammad Ali juu alilia sana, na akamwambia mimi nitakuja kurivenjia huyu mtu amekupiga. 7 years later Mike Tyson alikuja akarivenjia Muhammad Ali. Mimi nataka nikuambie Gachagua na William Ruto na watu wamedharau Raila Odinga, kama hata manage kupata hii kitu, mimi na promise ya kwamba mimi nitakuja kurivenjia Raila Odinga either through kura ama through njia nyingine ambayo mtakuja kuja kuona hiyo wakati.
Hey! Oh.
Kwa sababu hii madharau imezidi. Na mimi naambia Uhuru Muigai Kenyatta pia, hii vitu yote inafanyikia Raila Odinga ni wewe na familia yako mlianza, tusidanganyane. Kwa sababu wakati baba yako Raila Odinga alisaidia Kenyatta kutoka jela, alikuja kugeuzia Oginga Odinga, wakakuja kupiga Wajaluo na nini, wakakuja kufanyia Oginga Odinga madharau, Wajaluo wakawapiga na mayai, waliua Wajaluo wengi, wakakanyaga Wajaluo na gari, na hiyo ndio grudge ambayo ikakuwa mpaka leo. Alafu dakika ya mwisho unajifanya eti sasa nyinyi eti watu wanajifanya eti wanaume kuchukua, wameenda kwa sababu ya Uhuru kuchukua mbuzi.
Makondo.
My friend, si mungeenda Brookside mchome ndio tujue mko serious. Ng'ombe na kondoo ni nini kwa Uhuru? Endeni Brookside. Ya mwisho, mimi nasema hivi ya kwamba Mount Kenya mnaweza kuwa mmedharau Raila Odinga, lakini Mungu ameanza kuchapa nyinyi viboko. Kwa sababu gani? Zile vitu kwa sasa inafanyika, mara mtu alikuwa ananyorosa mwanaume nyuma ametupa kutoka ghorofa, ni watu gani? Si ni Njeri na Njoroge? Ukweli ama si ukweli? Haya, hii mambo unasikia eti mtu ameserehekea mwanamke pasta 3 days, alafu dakika mwisho anamnyonga, anamweka kwa gari, anapeleka police station. Ni Mjaluo ama ni Mkikuyu? Mali unasikia mtu amefinya mbuzi, amepiga mbuzi nyuma, ni Mjaluo ama ni Mkikuyu?
Kikuyu. Ndio.
Mali unasikia mtu amepiga Gilbey's akasherehekea kuku, ni Mjaluo ama ni Mkikuyu?
Kikuyu tu.
So zile vitu mlianza kufanya na madharau ambayo mmefanya, mumeanza ile vitu Yesu alisema ya kwamba Mababu zenyu walikula matunda mbaya, lakini leo meno yenu inaharibika. Hiyo shida imeanza kurudi Central. Mpaka siku mtakuja kuomba Mungu msamaha na muombe wa Kenya msamaha. Na mimi nasema bila kuogopa ya kwamba leo nilikuwa wakati nilisikia kwamba baba ameita mkutano, nilimpigia simu leo since atangaze mambo ya watu watulie. Nilimpigia simu leo saa 4 na nikamuuliza mzee, sasa hii mambo ya mkutano? Akaniambia Gaucho, waambie wanabunge wakuje. Lakini nikasema ya kwamba tutakuja, lakini baba, saa zingine mkitengeneza mambo hii safari mnatuwekanga hapa, tuko na wakina nani, huyu jamaa kizungu yake si ya kuongea hapa. Ni kweli si kweli? Huyu Paul kizungu yake anaharibu mingi hapa kwa hii social media.
Hapa Jacaranda hii.
Anaharibu kizungu haya, ule mwingine hata si ya Tony. Kizungu ni nyingi, tuko na watu wa kizungu. Saa zingine wanaitwa. Si ni kweli? So mimi naomba vijana wakuje, but mimi naamini na mimi naomba hiyo mambo ya negotiation Raila Odinga na William Ruto isikue. Hiyo ndio maombi yangu. Mi maombi yangu mambo ya kukaa chini na Ruto na Raila Odinga, Wakenya munisaidie kuomba ya kwamba hiyo kitu ifail. Ruto asitengeneze tume yake, waendelee na kudharau Raila ili turudi kwa maandamano mpaka Wakenya wote wapate kazi, wamama wetu wapate biashara.
Maandamano.
Juu Ruto nani Gachagua na Ruto walisema ya kwamba kila hao washapata nini share yetu yao. Nyinyi mmepata share? Mmepata share? So ni jukumu yetu tuende maandamano mpaka tupate share ye. Si ni kweli?
Kweli.
Wangapi watakuja Kamkunji?
Ai, tuko kama wote. Tuko kama mawe. Muinue mkono.
So mimi namaliza nikisema wanabunge tukweni pamoja, na mimi nashukuru wana media kwa kukuja kuchukukava zile vitu za bunge. But naomba wanabunge na viongozi wa bunge msikubali kuvurugana ama mtu asitumike, mkuje mpige mtu mmoja hapa aumie, kwa sababu mtu atabeba msalaba ambaye hauna. Na pia zile kuna Nairobi unaangalia pia background yako. Kama rent ya 1000 inaweza sumbua wewe na umepigwa bonde 500,000 utakuwa wapi? So unapiga hizo hesabu. So mimi nashukuru leadership ya hapa, tukweni pamoja, but on Sunday tuende tu join Raila Odinga ili tusikizane. But watu wa bunge lazima tuheshimike, kwa sababu sisi ndio tulianza hii safari. Ikuwe ya kwamba zile watu wananawa tunaambiwa tukae kwa mlango, hiyo haiwezekani. Asanteni na Mungu awabariki.
Asante.
Mimi ile ya nini, ile ya majani, sitaki hiyo kitu isike.
Wazi, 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 wazi,
Yes, sitaki watu wa kamera isike. Hiyo ya majani